Hii
Ni njia rahisi ya kuweka maswali ya siri kwenye akaunti yako, iwe kwenye Airtel Money, iwe kwenye HaloPesa, kwenye M-Pesa. Pia hii inasaidia endapo mtu atakapotaka kubadilisha neno lako la siri, yaani password kwenye akaunti yako. Kwa hiyo itamuuliza maswali matatu. Kwa hivyo akipatia ataweza, lakini asipopatia itamlazimu tena kuwasiliana na customer care. Kwa jinsi ya kuweka, hii ni upande wa Airtel, moja nyota 150 60. Kwa ni vizuri zaidi akaunti zako uwe umeziwekea maswali ya siri, ni muhimu sana kwa ajili ya usalama wa hela yako iko kwenye akaunti. Unakuja namba 1, mwongozo wa swali la siri. Kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba kwa upande wa Airtel hata kama hujui password au umesahau, ni rahisi kubadilisha pin kwa unaweka namba ya yani password upya hata kama haujui ile iliyopita. Lakini ukiwa na maswali ya siri, hii itasaidia mtu yeyote kutobadilisha password yako. Unakuja namba, badilisha namba ya siri, mwongozo wa swali la siri. Unakuja namba 3, unakuja badilisha swali la siri. Unakuja unaingiza namba yako ya siri. Kwa hapo tutachagua jina la mama la ukoo, shule ya msingi uliyosoma, jina la rafiki wa utoto. Mfano, alafu unaweza kuchagua kwa mfano namba 1, jina mama la ukoo, unaweza kuweka lolote tu, maji. Tayari hapo nishapata message ya jina na urefu. Hapa nimekosea urefu ID hii hapa. Rudia upya, nakuja namba 1, badilisha mwongozo wa swali la siri. Nakuja namba 2, 4 4 5. Mfano namba 2, Nunduka, Nunduka. Naona kuja message. Unakuja tena. Unaweka tena. Namba 7, namba 1, unakuja namba 3, namba 2, unaweka password 445. Shule ya msingi, jina la watoto, mahali ulipozaliwa, jina la ukoo, 3, namba 3, ko Faulu Sifera. Unaona?